Mtazamaji wa Global TV Online kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, hatimaye leo mahakama imetupilia mbali pingamizi lililokuwa limewasilishwa mahakamani na upande wa utetezi katika kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Pingamizi hilo lililowasilishwa mahakamani ilipelekea kufunguliwa kwa shauri dogo ambalo lilikuwa linaendelea mahakamani hapa, na siku ya leo chini ya Jaji Mustapha Siyani ametoa maamuzi katika shauri hilo dogo. Wakati shauri hilo likiendelea mahakamani, upande wa utetezi uliitaka mahakama kutopokea kielelezo kilichotolewa na upande wa jamhuri, ambayo yalikuwa ni maelezo yaliyotolewa na mshtakiwa namba 1 Adam Kasekwa wakati akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi baada ya kukamatwa, ambapo walieleza kuwa maelezo hayo yalichukuliwa nje ya muda na mtuhumiwa aliteswa kabla ya kuchukuliwa maelezo yake. Kama ilivyoada, majira ya saa 3:55 asubuhi, Jaji Mustapha Siyani akaingia mahakamani kwa ajili ya kutoa maamuzi ya shauri hilo dogo, ambapo mara baada ya mawakili wa pande zote mbili kujitambulisha, Jaji Siyani akasoma ufupisho wa kesi ilivyokuwa. Amesema kuwa katika kesi hiyo ndogo, ACP Kingai alitoa ushahidi unaoonyesha kuwa Adam Kasekwa alikamatwa katika mji wa Moshi, ambapo baada ya kukamatwa alilisaidia jeshi la polisi kumtafuta mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Moses Lijenje. Akiwa shahidi namba 1 upande wa serikali, ACP Kingai aliiomba mahakama ipokee maelezo ya onyo aliyoyaandika kwenda kwa mtuhumiwa namba 2 Adam Kasekwa Agasti 7, 2021, ambapo upande wa utetezi ulipinga kielelezo hicho kupokelewa na mahakama kutokana na maelezo kuchukuliwa nje ya muda. Na pingamizi la pili ni mshtakiwa Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo, inasemekana kuwa aliteswa kabla ya kuchukuliwa maelezo hayo. Aidha, Jaji Siyani ameeleza kuwa baada ya mapingamizi hayo, mawakili wa pande zote mbili walikubaliana kufungua shauri dogo. Jaji Siyani akaanza kusoma baadhi ya maelezo yaliyotolewa mahakamani ambayo yangempa mwongozo wa kutoa maamuzi. Ameeleza namna ambavyo mashahidi wawili wa upande wa serikali wakiongozwa na ACP Ramadhan Kingai pamoja na Omar Maita ambao walieleza namna walivyomkamata mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa na kuambatana naye kwa ajili ya kumtafuta mtuhumiwa mwingine ambaye ni Moses Lijenje. Pia Jaji Siyani akaendelea kusoma namna ambavyo ACP Kingai na Omar Maita walivyoeleza kuanza safari yao ya kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro na kuja jijini Dar es Salaam wakiwa wameambatana na watuhumiwa wawili ambaye ni Adam Kasekwa mshtakiwa namba 2 na Muhammad Abdullahi Ling'wenya ambaye ni mshtakiwa nambari 3. Akisoma ushahidi uliotolewa na Adam Kasekwa, anasema mshtakiwa huyo alikana kuongozana na ACP Kingai pamoja na Omar Maita kwa ajili ya kumtafuta Lijenje. Pia Kasekwa alieleza kuwa baada ya kufika jijini Dar es Salaam hakupelekwa kituo cha kati almaarufu kama Central kama ACP Kingai na Omar Maita walivyoeleza kwenye ushahidi wao, bali alipelekwa katika kituo cha polisi Tazara. Pia Jaji Siyani akaelezea ushahidi uliotolewa na Adam Kasekwa. Alieleza kwamba alipigwa kabla ya kuchukuliwa maelezo, ambapo suala la kupigwa pia lilitajwa na shahidi namba 2 katika kesi hiyo ndogo wa upande wa utetezi anayefahamika kwa jina la Abdullahi Ling'wenya, pamoja na shahidi namba 3 ambaye ni mke wa Adam Kasekwa aliyefahamika kwa jina la Lilian Kibona. Hatimaye Jaji Siyani akasoma baadhi ya hoja zilizotolewa na upande wa mawakili wa serikali pamoja na wakili wa upande wa utetezi mara baada ya ushahidi kukamilika. Hoja zilizotolewa na serikali juu ya Kasekwa kupigwa wakati akitoa maelezo. Hoja ya kwanza ni kuwa Kasekwa katika utetezi wake aliachana na pingamizi alilolitoa na ushahidi aliyoutoa mahakamani ulikuwa tofauti na pingamizi lake. Hoja nyingine iliyoibuliwa mahakamani ni kwamba upande wa utetezi haukuuliza maswali ya msingi kwa mashahidi wa upande wa jamhuri. Wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando akitoa hoja katika ushahidi uliotolewa na upande wa utetezi alisema kwamba Kasekwa alipopigwa akiwa Moshi, upande wa serikali haukuulizwa maswali kuhusu suala hilo pamoja na kutishiwa wakati akitoa maelezo yake, na pia hawakuhoji kuhusu Kasekwa kupelekwa katika kituo cha polisi Central jijini Dar es Salaam. Jaji Siyani akaeleza kuwa kulikuwa na ukinzani katika ushahidi wa Kasekwa na Ling'wenya, ambapo Kasekwa alisema aliteswa wakati akiletwa jijini Dar es Salaam, huku shahidi mwingine ambaye ni Abdullahi Ling'wenya akiwa hajaeleza kuhusu kuteswa kwa Kasekwa ili hali walisafiri pamoja kutoka mkoani Kilimanjaro kuja jijini Dar es Salaam. Aidha, Jaji Siyani akisoma hoja za utetezi zilizotolewa na wakili John Malia aliitaka mahakama kuzingatia ushahidi wa kimazingira uliotolewa na mke wa Adam Kasekwa aliyefahamika kwa jina la Lilian Kibona pamoja na shahidi namba 2 katika shauri hilo dogo ambaye ni Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Hoja nyingine iliyoibuliwa na wakili John Malia ni kuchelewa kufikishwa mahakamani kwa watuhumiwa, lakini pia akaelezea ushahidi uliotolewa na mke wa Kasekwa kushindwa kumpata mumewe katika wakati huo aliokuwa yuko mkoani Kilimanjaro. Jaji Siyani akaeleza kuwa upande wa jamhuri ulishindwa kuthibitisha kuwa maelezo ya Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo hayakuchukuliwa kwa mujibu wa sheria kutokana na kuchukuliwa nje ya masaa 4 ambayo yamewekwa kisheria. Akiendelea kusoma maelezo hayo ndani ya mahakama, Jaji Mustapha Siyani amekubaliana na matakwa ya kisheria ya kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza kuwa mtuhumiwa anapaswa kuchukuliwa maelezo ndani ya saa 4 baada ya kukamatwa, isipokuwa kama muda umeongezwa na askari polisi mkuu wa upelelezi au kwa kuleta maombi rasmi mahakamani, na kusoma baadhi ya maamuzi yaliyochukuliwa na mahakama ya rufani kutokana na maelezo yaliyochukuliwa kinyume na kifungu hicho. Akiendelea kusoma namna ambavyo mwenendo wa shauri hilo dogo ulivyokuwa ukiendelea mahakamani, ni kwamba Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo alikamatwa Agasti 5, 2020 na maelezo yake yalichukuliwa Agasti 7, 2020 na kueleza kuwa upande wa jamhuri haukutoa maelezo kama walikuwa na kibali cha kuchukua maelezo nje ya muda uliowekwa kisheria. Hapa Jaji Mustapha Siyani akatoa maelezo yake. Ninukuu alichosema: kwa kuwa Lijenje alikuwa na Adamo pamoja na Ling'wenya na yeye hakukamatwa katika eneo la Rau, hivyo suala la polisi kumtafuta lilikuwa ni sahihi. Ni vigumu kuondoa dhana kuwa Adamo aliongozana na jeshi la polisi kwa ajili ya kumtafuta Lijenje katika eneo la Moshi mkoani Kilimanjaro pamoja na kule mkoani Arusha. Jaji Siyani akaongeza kwa kusema kuwa kwa kuwa Lijenje alikuwa bado anatafutwa na pia watuhumiwa hao walisafirishwa kutoka mkoani Kilimanjaro na kuja jijini Dar es Salaam, hivyo basi muda aliohojiwa Adam Kasekwa unapaswa kutohesabiwa kuwa ndani ya masaa 4 ya mtuhumiwa kuhojiwa. Na haya ni maoni ya jaji katika mwenendo wa shauri hilo dogo ndani ya shauri la msingi nambari 16 la mwaka 2021 ambalo linamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Kucheleweshwa kuhojiwa kwa Kasekwa kulikuwa na sababu ukilinganisha na sheria kifungu cha 50 kifungu kidogo cha pili, baada ya askari polisi kuzunguka na mtuhumiwa kumtafuta mtuhumiwa mwingine Lijenje pamoja na kuwaleta Dar es Salaam. Muda uliotumika kumtafuta Moses Lijenje ambaye watuhumiwa wawili wote walikiri kuwa naye pamoja na muda uliotumika kuja jijini Dar es Salaam haupaswi kuhesabiwa ndani ya masaa 4 yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria kwa mtuhumiwa kuhojiwa mara baada ya kukamatwa. Baada ya Jaji Mustapha Siyani kutoa maoni hayo, hatimaye akatupilia mbali pingamizi lililowasilishwa mahakamani kuwa mtuhumiwa namba 2 Adam Kasekwa alichukuliwa maelezo yake na jeshi la polisi nje ya muda uliopangwa kisheria. Aidha, kuhusu pingamizi lililowasilishwa mahakamani kuwa mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa aliteswa kabla ya kuchukuliwa maelezo yake, Jaji Siyani akaeleza. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na Kasekwa kuwa alitoa maelezo ila bila ridhaa yake, na kwa mujibu wa maelezo hayo Kasekwa ni kwamba alikuwa kituo cha polisi Central. Aidha, Jaji Siyani akaeleza kuwa upande wa utetezi haukupinga kielelezo kilichotolewa mahakamani Instantiation Register, ambayo ilikuwa inaonyesha muda ambao watuhumiwa waliingia katika Kituo cha polisi Central, na kuwa kitendo cha upande wa utetezi kushindwa kupinga kielelezo hicho ni kuwa mshtakiwa huyo Adam Kasekwa alifika katika kituo cha Central jijini Dar es Salaam na kutoa maelezo. Mtazamaji wa Global TV Online, ikumbukwe kuwa wakati wakitoa ushahidi ndani ya shauri dogo, Adam Kasekwa pamoja na mwenzake Mohamed Abdullahi Ling'wenya walikana mbele ya mahakama kuwa wao baada ya kutoka kule mkoani Kilimanjaro na kuja jijini Dar es Salaam hawakufikishwa katika kituo cha polisi Central, badala yake walifikishwa katika kituo cha polisi Tazara na baadaye kupelekwa katika kituo cha polisi Mbweni jijini Dar es Salaam. Na kutokana na maelezo hayo ambayo walikuwa wameyatoa awali, Jaji Siyani akaeleza kwamba kitendo cha upande wa utetezi kushindwa kupinga kielelezo kilichotolewa mahakamani ambayo ni Instantiation Register ikionyesha kwamba Adam Kasekwa pamoja na mwenzake Abdullahi Ling'wenya waliingia katika kituo cha polisi Central jijini Dar es Salaam, ambapo kielelezo hicho kiliwasilishwa mahakamani na shahidi namba 3 Ricardo Msemwa ambaye alikuwa ni shahidi wa upande wa jamhuri wakati alipofika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi katika shauri hilo dogo. Na hatimaye mahakama ilipokea kielelezo hicho. Hivyo basi siku ya leo Jaji Mustapha Siyani amesema kwamba baada ya upande wa utetezi kuacha kielezo kile kitumike ndani ya mahakama, kitendo hicho kinaonyesha kwamba watuhumiwa wote wawili walifikishwa katika kituo cha Central jijini Dar es Salaam. Mwisho kabisa, Jaji Mustapha Siyani akasema kwamba mapingamizi hayo yaliyowasilishwa mahakamani hapo yalikuwa yamekosa mashiko ya kisheria na kutupilia shauri hilo dogo mbali na kuendelea na shauri la msingi nambari 16 la mwaka 2021. Mtazamaji wa Global TV Online, mara baada ya Jaji Mustapha Siyani kutoa maamuzi katika shauri hilo dogo ambalo lilikuwa ndani ya shauri la msingi ambalo linamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, hatimaye amejiondoa katika kesi hii kutokana na majukumu mengine ambayo amepangiwa. Nikukumbushe tu, siku kadhaa zilizopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimwapisha Jaji Mustapha Siyani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Nikusihi sana uendelee kuifuatilia Global TV Online kwa kuwa mara baada ya msajili wa mahakama atakapomteua jaji mwingine wa kuendelea na shauri hili, Global TV Online tutahakikisha tunakuletea kila kinachoendelea kutoka mahakamani hapa. Na jina ni Felista Masai, nyuma ya kamera yupo Dennis Mtima. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, YouTube channel ni Global TV Online, katika tovuti ni www.globalpublishers.co.tz. Nikutakia wakati mwema.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.